Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this listening lesson, we will learn about traveling by train in Kenya, okay? Kusafiri kwa treni nchini Kenya. I will read for you in Swahili, then I will ask you some question about the passage. After that, I will read for you with English translation or English subtitles. Then I will explain some grammar that we encountered in this passage. Let's get started. Kusafiri kwa treni nchini Kenya. Hamjambo, kuna usafiri wa aina nyingi hapa Kenya. Kuna usafiri wa ndege, usafiri wa basi, usafiri wa meli, usafiri wa treni na kadhalika. Leo tutaangalia usafiri wa treni. Tutaweza kujua uzoefu ambao abiria hupata wanaposafiri kutumia usafiri wa treni hapa Kenya. Usafiri wa treni nchini Kenya ulikuwa tangu zamani. Treni za zamani zilikuwa zinasafiri pole pole sana. Safari yako ingeweza kuchukua siku kadhaa. Sasa kuna treni ya kisasa inayotumia reli ya SGR, Standard Gauge Railway. SGR ni barabara ya reli inayounganisha mji wa Nairobi na mji wa Mombasa. Safari hii huchukua takriban saa 6. Hii ni haraka kuliko usafiri wa basi ambao huchukua takriban saa 8. Ukitaka kusafiri kwa treni kutoka Nairobi hadi Mombasa, unaweza kununua tiketi kwenye kituo cha treni au kwenye mtandao. Ikiwa unanunua tiketi kwenye mtandao, utahitajika kuwa na laini ya simu ya Safaricom kwa sababu ya kulipa kwa M-Pesa. Kuna tiketi ya kawaida ambayo ni shilingi 1500. Vile vile kuna tiketi ya daraja la kwanza ambayo ni shilingi 4500. Baada ya kununua tiketi, utachukua teksi hadi kwenye kituo cha SGR Nairobi. Nauli ya teksi inategemea umbali wa sehemu ambayo unakaa. Ukifika kwenye kituo cha treni, utakaguliwa mizigo yako, vile vile itaangaliwa na polisi na mbwa wa kunusa. Zoezi hili ni la haraka na tulivu, isipokuwa utakuwa na wasiwasi ikiwa mbwa atanusa begi lako kwa muda mrefu. Baada ya hapo, mizigo yako itawekwa kwenye mashine ya skana. Dawa za kulevya na silaha haziruhusiwi kwenye treni hiyo. Baadaye utaonyesha kitambulisho au pasipoti yako pamoja na tiketi. Utaruhusiwa kuingia na kusubiri kwenye ukumbi wa kusubiri. Unahitaji kufika pale mapema ili usikose treni. Wakati wa kuabiri treni ukifika, utaelekezwa na wahudumu hadi kwenye treni yako. Safari ya daraja ya kwanza ina starehe kuliko daraja la kawaida, lakini ni ghali. Kuna faida 4 za kutumia daraja la kwanza. 1. Kuna ukumbi maalum wa kusubiri ikiwa unasafiri kwa daraja la kwanza. 2. Unaweza kwenda kwenye mkahawa ndani ya treni ya daraja la kwanza. 3. Viti vina nafasi kubwa kwa abiria. 4. Kuna soketi za kuchaji simu yako katika kila safu. Abiria wengi wanapendelea kusafiri katika daraja la kawaida kwa sababu ni nafuu. Kuna wahudumu ambao wanapita wakiuza vitafunio na vinywaji tofauti katika treni. Vile vile kuna vyoo ambavyo vinasafishwa kila wakati.
Kuna usalama wa kutosha ndani ya treni. Polisi wenye bunduki wanatembea na kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Treni inapoanza kuondoka, unahisi furaha kwa sababu safari yako inaanza. Ikiwa unasafiri mchana, utafurahia kuona mandhari mazuri katika Nairobi hadi Mombasa. Utafurahia zaidi utakapoona wanyamapori kama vile simba, twiga, pundamilia, swara. Hii ni kwa sababu treni itapita katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Unaweza kuona mwendokasi wa treni kwenye skrini. Wakati utafika Mombasa, utahisi hali ya hewa imebadilika na kuwa ya joto. Nairobi, hali ya hewa ni baridi. Treni itasimama katika kituo cha SGR cha Mombasa na itatangazwa kuwa umefika mwisho wa safari yako. Utashuka na kutakuwa na teksi, matatu, basi, pikipiki na bajaji zinazoweza kukupeleka unakotaka kwenda Mombasa. Now you have listened the passage in Swahili. I will ask you some few questions regarding the passage and you just answer them in the comment section. The questions are in Swahili. 1. Moja. Safari ya treni ya kisasa kutoka Nairobi hadi Mombasa huchukua saa ngapi? Answer in the comment section. 2. 2. Bei ya tiketi ya daraja la kawaida ni shilingi ngapi? Bei ya tiketi ya daraja la kawaida ni shilingi ngapi? 3. Kwa nini abiria wengi wanapenda kusafiri katika daraja la kawaida? Kwa nini abiria wengi wanapenda kusafiri katika daraja la kawaida? 4. Hali ya hewa Nairobi na Mombasa huwa vipi? Hali ya hewa Nairobi na Mombasa huwa vipi? Answer are the questions in the comments. Sawa? Now let's read, but this time I will add subtitles. Kusafiri kwa treni nchini Kenya. Hamjambo, kuna usafiri wa aina nyingi hapa Kenya. Kuna usafiri wa ndege, usafiri wa basi, usafiri wa meli na usafiri wa treni na kadhalika. Leo tutaangalia usafiri wa treni. Tutaweza kujua uzoefu ambao abiria hupata wanapotumia usafiri wa treni hapa Kenya. Usafiri wa treni nchini Kenya ulikuwa tangu zamani. Treni za zamani zilikuwa zinasafiri polepole sana. Safari yako ingeweza kuchukua siku kadhaa. Sasa kuna treni ya kisasa inayotumia reli ya SGR, Standard Gauge Railway. SGR ni barabara ya reli inayounganisha mji wa Nairobi na mji wa Mombasa. Safari hii huchukua takriban saa 6. Hii ni haraka kuliko usafiri wa basi ambao huchukua takriban saa 8. Ukitaka kusafiri kwa treni kutoka Nairobi hadi Mombasa, unaweza kununua tiketi kwenye kituo cha treni au kwenye mtandao. Ikiwa unanunua tiketi kwenye mtandao, utahitajika kuwa na laini ya Safaricom kwa sababu ya kulipa kwa M-Pesa. Kuna tiketi ya kawaida ambayo ni shilingi 1500. Vile vile kuna tiketi ya daraja la kwanza ambayo ni shilingi 4500. Baada ya kununua tiketi, utachukua teksi hadi kwenye kituo cha SGR Nairobi. Nauli ya teksi inategemea umbali wa sehemu ambayo unakaa. Ukifika kwenye kituo cha treni, utakaguliwa mizigo yako, vile vile itaangaliwa na polisi na mbwa wa kunusa. Zoezi hili ni la haraka na lenye utulivu.
Isipokuwa utakuwa na wasiwasi ikiwa mbwa atanusa begi lako kwa muda mrefu. Baada ya hapo, mizigo yako itawekwa kwenye mashine ya skana. Dawa za kulevya na silaha haziruhusiwi kwenye treni. Baadaye utaonyesha kitambulisho au pasipoti yako pamoja na tiketi. Utaruhusiwa kuingia na kusubiri kwenye ukumbi wa kusubiri. Unahitaji kufika pale mapema ili usikose treni. Wakati wa kuabiri treni ukifika, utaelekezwa na wahudumu hadi kwenye treni yako. Safari ya daraja la kwanza ina starehe kuliko daraja la kawaida, lakini ni ghali. Kuna faida nne za kutumia daraja la kwanza. 1. Kuna ukumbi maalum wa kusubiri ikiwa unasafiri kwa daraja la kwanza. 2. Unaweza kwenda kwenye mkahawa ndani ya treni ya daraja la kwanza. 3. Viti vina nafasi kubwa kwa abiria. 4. Kuna soketi za kuchaji simu yako katika kila safu. Abiria wengi wanapendelea kusafiri katika daraja la kawaida kwa sababu ni nafuu. Kuna wahudumu ambao wanapita wakiuza vitafunio na vinywaji tofauti katika treni. Vile vile kuna vyoo ambavyo vinasafishwa kila wakati. Kuna usalama wa kutosha ndani ya treni. Polisi wenye bunduki wanatembea na kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Treni inapoanza kuondoka, unahisi furaha kwa sababu safari yako inaanza. Ikiwa unasafiri mchana, utafurahia kuona mandhari mazuri kutoka Nairobi hadi Mombasa. Utafurahia zaidi utakapoona wanyamapori kama vile simba, twiga, pundamilia na swara. Hii ni kwa sababu treni itapita katika mbuga ya wanyama ya Nairobi. Unaweza kuona mwendokasi wa treni kwenye skrini. Wakati utafika Mombasa, utahisi hali ya hewa imebadilika na kuwa ya joto. Ukiwa Nairobi, hali ya hewa ni baridi. Treni itasimama katika kituo cha SGR cha Mombasa na itatangazwa kuwa umefika mwisho wa safari yako. Utashuka na kutakuwa na teksi, matatu, basi, pikipiki na bajaji zinazoweza kukupeleka unakotaka kwenda Mombasa. Now we will learn some of the grammar tips that we've encountered in this passage. 1. The future tense in Swahili. This future tense is represented by ta, the prefix ta. Okay? We've read some sentences like treni itasimama. Treni itasimama. Normally the formula for the forming the future tense, we take the subject prefix, we add the marker for the future tense, which is ta, and then we add the verb. For instance, in this sentence, treni itafika. The verb is fika, which means arrive or reach. Then the subject, the train, treni, is represented by the prefix e. So you can see the prefix e for subject marker, then ta for the future marker, then the verb fika, itafika, it will reach or it will arrive. Another sentence is utafika Mombasa. You will arrive in Mombasa. U is subject for you, then ta, the future tense marker, then fika, which is a verb, arrive. Mombasa is a destination. Utafika Mombasa. You will arrive in Mombasa. Now, another aspect of grammar is the use of the word kwa, which is normally used to show something that has been used to accomplish another thing, a tool that has been used to accomplish another thing. Mostly, if you're saying you're traveling by either plane, car, train, We use in Swahili, we use the word kwa. Also, if you're eating with something, let's say you're eating with a spoon, in Swahili, we'll use the word kwa. So the examples are here. Kusafiri kwa treni. Traveling by train. Kusafiri kwa treni. You can say kusafiri kwa treni. Nitasafiri kwa treni. I will travel by plane, by train. Nitasafiri kwa basi. I'll travel by bus. Nitasafiri kwa miguu. Miguu, the legs. So nitasafiri kwa miguu. I will just walk. I will travel by foot, by feet. Okay? Another example is nitakula kwa kijiko. Nitakula, I will eat. Nitakula kwa kijiko, spoon. I will eat by spoon, using a spoon. So don't forget how we use kwa. Kwa has other meanings, but mostly in this case, we use kwa to show that something has been used or will be used to accomplish another thing. Okay? Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, swahilipod101.com. Asante sana, kwaheri.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.